Ukipewa utajiri wa Bakhresa unaweza ukapukutika muda mfupi sana, hata mwaka hujaishi, kwa sababu level yako ya ku hold ni ndogo. Usizani kwamba matajiri hawana majaribu, wana majaribu makubwa kuliko majaribu ya maskini. Au utanielewa. Every level has a new devil. Unaelewa? Kila level ina shetani wake. Yaani ukiwa kwenye level ndogo utapata kishetani kidogo. Utanielewa. Ukiwa kwenye level ya kati utapata shetani wa kati. Ukiwa kwenye level ya juu utapata shetani. Kwa hiyo jaribu litaanzia kadogo kadogo. Ndio maana jaribu la mtoto sio kama jaribu la mtu mzima. Jaribu la tajiri sio sawa na jaribu la maskini. Usione kwamba wenzako wanaishi raha. Oh. Wanaweza kuhimili mikiki mikiki. Ninakuombea mwanangu uweze kuhimili mikiki mikiki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uweze kuhimili majaribu kwa jina la Yesu.
Amen.
Siri mojawapo, omba. Unanielewa? Omba sana, kwa sababu Yesu Kristo anawaambia kina Petro na Yohana, kesheni mkiomba msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni, kwa sababu nguvu ya jaribu iko katika maombi. You understand? Nguvu ya jaribu ipo katika maombi. Wewe majaribu yanakupiga na kuangusha, unakata tamaa, unalia, ni kwa sababu huna nguvu ya maombi ndani. Unanielewa? Huna nguvu ya maombi ndani, ndio maana kikija kidhoruba kinakupiga kinakuacha kule ukiwa huna hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi huwa nakaa na wanangu nawaambia, nasema mimi nikisema niwabebeshe nayo yapitia mimi hamtoboi. Lakini kila siku utaniona mimi nacheka, tunafurahi. It's because God has given, amenipa nguvu ya kuhimili. Mungu akupe nguvu ya kuhimili kwa jina la Yesu. Akikupa nguvu ya kuhimili unaweza kuhimili. Let me tell you, moja ya kind ya vitu unavyovipitia, aina ya vitu unavyovipitia ni kulingana na level ulionayo. Ukiona lako ni kubwa sana mwanangu, tafuta ukubwa wako hapo, tafuta thamani. Umenielewa? Tafuta thamani kwenye huo ukubwa, kwenye hilo jaribu kubwa. Utakuta there is a negative and positive. Kuna nuru na giza. Giza kulingana na unene wa giza, utotoro wa giza, ndivyo kulingana na mwanga wa kuliangaza giza. Hapo sio umenielewa?
Amen.
Kwenye giza totoro kuna mwanga unaonekana sana. Nimesema hivi, giza la saa 12 au saa 1, tukiwasha taa, taa inaweza isiwe na thamani hata ikiwa inaangaza sana. Sema amen. Taa inaweza isiwe na thamani au tusione umuhimu wake, kwa sababu lile giza linakuwa ni dogo, tunaweza kuona hata bila taa.
Amen.
Lakini kuna giza hakuna. Likifika wakati wa giza la saa 8, taa utaona umuhimu wake tu. Pigie Yesu makofi. So kwenye hilo giza iko taa inayomulika hilo giza. Nimesema hivi, tatizo unalolipitia linalingana na level ulionayo. Kama tatizo ni kubwa, maana yake wewe hujauona ukubwa wako hapo. Ukiutafuta ukubwa wako utauona, unaendana na level ya tatizo.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Maana yake hasara unayopitia ni kulingana na capital ulionayo au faida unayotakiwa kupata. Wewe ukipata hasara ya milioni 1, maana yake wewe capital yako ni kubwa, mtaji wako ni mkubwa.
Yes, yes.
Mimi najitahidi watu wanielewe, sio mnanielewa?
Amen.
Hasara ambayo mtu anaipitia inalingana na mtaji alionao. Hauwezi kupitia hasara kubwa kama mtaji wako ulikuwa mdogo. Ndio maana ukienda kwa mwingine ukapata hasara, nilipata hasara kama 20,000, 20,000 ni hasara. Kuna watu wanapata hasara za, kuna watu wanabeti. Anapata hasara ya milioni 100 kabeti. Hiyo ndo anaita yeye hasara. Sema amen.
Haleluya. Wewe mpaka sasa hivi umewahi kupata hasara ya shilingi ngapi kwenye biashara unayoifanya mpaka sasa hivi?
Milioni 7.
Yaani kwa haraka haraka tu.
Ni overall kabisa. Milioni 7.
Bilioni 7. You see? Lakini yeye haelewi hiyo hasara aliyopata inaendana na capital aliyonayo.
Amen.
Ila akielewa anaweza kuwa kwenye level ya capital yake, hata kuwa kwenye level ya hasara yake. Haya, bado sijaeleweka. Umenielewa Lito? Ukipita kwenye hasara kubwa, itafute, tafuta mtaji mkubwa hapo. Utauona mtaji wako mkubwa. Unanielewa? Lakini sisi huwa tunasimama upande wa hasara afu tunausahau mtaji. Mtaji unaweza ukakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Bado niko kwenye mfululizo wa kuyafikia maono. Sitaacha kusema mpaka watu waishi kwenye maono yao. Lazima ufikie kwenye maono yako. Na simuhitaji mtu yeyote ambaye hana maono. Siku moja niliwahi kukaa na mama yangu nikamwambia hivi, mama, umefika umri huu, mtu mzima sasa, una maono? Labda yani unakuja na wewe siku moja una makampuni yako hivi. Sema mtoto vipi? Lakini let me tell you something. Kitakachokufanya uendelee kuwepo ni maono ulionayo.
Amen.
Unanielewa? Kitakachokufanya uendelee kusurvive maisha haya ni maono ulionayo juu ya kile unachokifanya. Mungu atakuacha kwa sababu umemtunzia, kuna gara kubwa la utukufu wa baadaye. We just imagine, just imagine. Just imagine. Just imagine kwamba unapompenda Mungu hivi ukaja kutajirika. Utajiri si utakuwa ni utukufu wa Mungu? Kwa Mungu lazima akuache kwa sababu anajua kuna utukufu wa rangi nyingine sijauona, na usubiri kwa apostle.
Amen.
Sema amen. Lazima akuache. Kwani anayeondoa uhai si Mungu? Anayepokea roho ni Mungu. Atakuacha kwa sababu una maono ya kuja. Ndio maana katika kila maono ambayo uko nayo weka nadhiri. Niingie kwenye somo langu dakika 2 hapa ni waache.